Kufungulia nyumba ya michezo Tanzania.
Chama Clatous Chota Bernard Morrison.
Tunampigania mchezaji wetu.
Mtu ambaye ana akili timamu, mimi nitakosa bilioni 20?
Tuisila napenda kukera.
Tafadhali bonyeza alama ya subscribe kisha alama ya kengele. Karibu nyumbani. Yes, ebana, taarifa ambazo zina trend sana ni kuhusiana na nahodha wa timu ya taifa ya Tanzania Mbwana Ally Samatta na kujiunga kwake na klabu ya soka ya Fenerbahce ya pale nchini Uturuki. Na hapa ndipo ambapo story nyingi sana zimeanza kuvuma. Sasa mimi nataka nikusogezee baadhi ya matukio. Moja ni klabu ya soka ya Astonvilla kuweza kupoteza wafuasi zaidi ya 35,000 ndani ya masaa machache tu mara baada ya Mbwana Ally Samatta kuweza kuhamia klabu ya soka ya Astonvilla. Lakini pia nataka nikusogezee comments maarufu kutoka kwa watu maarufu hapa nchini Tanzania kuhusiana na uhamisho huu wa Mbwana Samatta. Yupo Haji Sunday Manara, ofisa habari wa klabu ya soka ya Simba, Hashim Ibwe, mtangazaji wa Azam TV, wote wakiwa wametoa maoni yao katika kurasa rasmi wa klabu ya soka ya Fenerbahce ya pale nchini Uturuki. Lakini mbali zaidi nataka nikusogezee pia baadhi ya maoni baada ya Samatta kutangazwa na Astonvilla kwamba amejiunga na klabu ya soka ya Fenerbahce. Kuna baadhi ya Waingereza ambao wamecomment maoni yao pale chini, wengine wakilaumu sana Astonvilla kwa kutompa nafasi ya kucheza Mbwana Ally Samatta. Lakini kwanza tutizame uhamisho wa Mbwana Samatta jinsi ambavyo ulikuwa na neno la ukaribisho na jinsi ambavyo Mbwana amekaribishwa katika klabu ya soka ya Fenerbahce pale nchini Uturuki, na hivi ndivyo jinsi mambo yalivyokuwa. Yes, na huo ndo ukaribisho wa Mbwana Ally Samatta kunako klabu ya soka ya Fenerbahce pale nchini Uturuki akitokea Astonvilla ya pale nchini England. Sasa tutizame kwa mara moja tu Astonvilla ndani ya masaa kadhaa ambayo wamemrelease Mbwana Ally Samatta kwenda Fenerbahce, wameweza kupunguza idadi ya wafuasi katika mitandao yao mbalimbali ya kijamii ikifikia wafuasi 34,000 kwa mara moja. Wameweza kuunfollow page ya Instagram ya klabu ya soka ya Astonvilla. Ukitizama hivi ndivyo jinsi hali ilivyo. Kabla ya taarifa za Mbwana kwenda Fenerbahce, Astonvilla ilikuwa na wafuasi 915,000 katika ukurasa wake wa Instagram, na hii ni kuanzia miezi kadhaa iliyopita tangu Mbwana jiunge, waliongeza followers kama tunavyofahamu, lakini masaa mawili tu baada ya Mbwana kujiunga na Astonvilla walipungua followers 7,000 kutoka 915,000 mpaka kufika 908,000. Hashtag hizi zilianza kwenye mitandao ya Facebook na Instagram, watu waweze kwenda ku unfollow ukurasa rasmi wa klabu ya soka ya Astonvilla, na masaa mawili tu walipungua wafuasi 7,000 na kufikia wafuasi 908,000 katika ukurasa wao wa Instagram. Mpaka leo asubuhi ambapo nimetembelea page yao, Astonvilla wana wafuasi 881,000 pekee kutokea 915,000 ambao walikuwemo jana kabla ya Mbwana kuweza kujiunga na klabu ya soka ya Fenerbahce. Unaweza kuona hashtag jinsi ambavyo zinatembea kwenye mitandao ya Instagram pamoja na Facebook kuhakikisha kwamba watu wana unfollow kurasa huu rasmi mara baada ya kuweza kumtoa Mbwana Ally Samatta kwenda katika klabu ya soka ya Fenerbahce ya pale nchini Uturuki. Hivi ndivyo jinsi mambo yalivyo, na ukitizama inaweza kuonekana nguvu ya Watanzania ambao kama tulivyohamasishana kipindi cha awali waweze tuweze kuifollow klabu ya soka ya Astonvilla na wakaona upendo wetu kama Watanzania, na hivi sasa wengi wanahamasishana kuweza ku unfollow ukurasa rasmi wa klabu ya soka ya Astonvilla. Hivi ndivyo jinsi mambo yalivyo kuhusiana na Astonvilla kupoteza wafuasi. Lakini pia baada ya Samatta kutua Fenerbahce, kuna comments za baadhi ya watu akiwemo Haji Manara ambaye kwenye ukurasa rasmi wa klabu ya soka ya Fenerbahce mara baada ya kumpost Mbwana Ally Samatta kama mtu ambaye amesajiliwa katika usajili wao mpya, Manara aliweza kucomment pale chini na kuandika, sasa nyie msije kumfanyia figisu zenu na pia mtafuteni mkalimani wa Kiswahili muwe mnatujibu maoni yetu huku, kisha akawatag Fenerbahce ya pale nchini Uturuki. Kisha baada ya hapo comment iliyofuata ni Hashim Ibwe, kama unavyoweza kushuhudia hapo, huyu ni mtangazaji wa Azam TV, naye akaandika msituletee mbwembwe, jamaa kidume kinalijua goli hakijawahi ona. Hiyo akaweka emoji za moto moto akimaanisha ni fire kutokea nchini Tanzania, kisha akaandika Balibay nimesema. Hiyo ilikuwa ni comment ya Hashim Ibwe, mtangazaji maarufu wa Azam TV. Lakini pia postage hazikuishia hapo kuhusiana na swala la Mbwana kutua pale nchini Uturuki, lakini pia Manara alienda kwenye ukurasa wake rasmi wa Instagram na akaweza kumpost nahodha wetu wa timu ya taifa ya Tanzania Mbwana Ali Samatta na kuandika kila laheri mwamba Captain Diego katika majukumu yako mapya, tunaamini hii ni nafasi yako kuprove ulimwengu wewe ni nani na nini unaweza kufanya. Sasa ni rasmi, nimeifollow FC Fenerbahce na kiufupi nisha unfollow na niliu, kisha akamtag Summer Goal, lakini pia akatag Fenerbahce ya pale nchini Uturuki. Hivyo ndivyo jinsi ambavyo mambo yalivyo, na baada ya postage hii ya Haji Sunday Manara, watu wengi ndio wakatengeneza hashtag ya kui-unfollow Aston Villa ya pale nchini Uingereza mara baada ya kumrelease Captain Diego Mbwana Ali Samatta. Lakini pia hivi ndivyo jinsi mambo yalivyo kwa hapa nchini Tanzania. Lakini pale nchini Uingereza watu wengi pia, baadhi ya mashabiki wa klabu ya soka ya Aston Villa wameonekana kutofurahishwa na maamuzi ya Dan Smith, kocha mkuu wa klabu ya soka ya Aston Villa, kwa ajili ya kuweza kumuondoa Mbwana Ali Samatta. Utaprove kuhusiana na hili kwenye comments ambazo mashabiki hao wamezitoa, na mimi nitakusomea baadhi ya maoni kama ya watu sita hivi ambao wameona sio vizuri kwa kocha alichokifanya kuweza kumuondoa Mbwana ili hali ya kupata game time ama nafasi ya kucheza katika klabu ya soka ya Aston Villa. Sasa baada ya taarifa kwamba Fenerbahce watamtangaza, hizi ni baadhi ya comment tu. Mmoja aliandika thank you for 2 goals sunshine, now at least the Tanzanian will calm down a little bit, akimaanisha kwamba anamshukuru Samatta kwa magoli mawili yaliyoangaza nuru yake, lakini pia anaamini kwamba Watanzania sasa watatulia kidogo. Lakini mtu aliyefuata aliandika shame it never worked out, good luck Samatta, akimaanisha kwamba ni aibu haijaweza kufanya kazi katika klabu ya soka ya Aston Villa, akamtakia kila laheri Mbwana Ali Samatta. Lakini pia jumbe nyingine aliandika what a shame, 100% should have kept him, genuine player who would have improved game by game, akimaanisha kwamba ni aibu 100% yeye anaamini kwamba Samatta angebakia, ni mchezaji mzuri ambaye angeongeza kiwango chake mchezo baada ya mchezo. Lakini comment ya mwisho kutokea katika ukurasa rasmi wa Aston Villa ameandika I honestly feel we give up on players quickly, look how many have gone from here, then we do well. I can think of quite a few, just saying he never really had that much time to adjust to the Premier, akimaanisha kwamba kiukweli anafikiria kwamba Aston Villa wanakata tamaa mapema kuhusiana na wachezaji wao, lakini nyota hao wakiondoka wanakwenda kufanya vizuri katika sehemu nyingine ambazo wanakwenda. Lakini pia akaandika kwamba anafikiri Samatta angehitaji muda kidogo kwa ajili ya kuadjust kwenye Premier League na angeweza kufanya vizuri katika kipindi cha mbeleni. Hiyo ilikuwa ni comment ya Richard Edward katika ukurasa wa Twitter wa Aston Villa, kama jinsi ambavyo unaweza kushuhudia hapo, na ndio jinsi ambavyo trends zinakuwepo. Watu wengi wanaonekana kutoridhika na kitendo cha Aston Villa kumrelease Mbwana Ali Samatta katika kikosi chao, ili hali hajapata nafasi ya kuonesha kile ambacho anacho kwenye miguu yake pamoja na kichwa chake kama striker, top top striker ambaye Watanzania wote tunamwaminia. Mwisho kabisa tumalize na mzee wa utani Oscar Oscar JR ambaye naye hajaacha ili lipite na ameweza kupost katika ukurasa wake wa Instagram. Kama jinsi ambavyo tunafahamu ni mzee wa utani. Yeye ameweza kuandika hiyo akaunti ya Villa inafaa kuhakiwa kabisa ili ianze kutangaza dawa za kuongeza nguvu za kiume. Huo ulikuwa ni ujumbe wa Oscar Oscar JR ambaye kama tunavyojua ni mzee wa kuleta masahara kwenye mambo kadha wa kadha. Lakini taarifa nimeweza kukusogezea hapo kwa umakini kabisa. Kila laheri kwa Mbwana Ali Samatta katika klabu ya soka ya Fenerbahce pale nchini Uturuki. Tuendelee kumwombea Mungu sisi wa Tanzania, lakini pia fanya ku unfollow klabu ya soka ya Aston Villa kwenye ukurasa wako wa Instagram kama bado umeifollow, kwa sababu hata mimi tayari nimekwisha ku unfollow hawa wazee wa Aston Villa, na sasa timu yetu tunaihamishia vibe lote tunalihamishia katika klabu ya soka ya Fenerbahce ya pale nchini Uturuki. And Kuanzia sasa sisi wote wa Tanzania ni wana Fenerbahce ya pale nchini Uturuki. Nipe comment yako kuhusiana na mambo ambayo yamejiri kuhusu Samatta. Unahisi ni sahihi watu ku unfollow club ya soka ya Astonvilla na kufollow Fenerbahce kwa sasa?
Mpaka hapo nafikia mwisho kwa leo. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube kwa jina moja tu la Azarsports. Asante sana.